السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإنه فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi Waislamu, nakuhusieni sambamba kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna shahra Rajab, hakika mwezi wa Rajab, alladhi nahnu fihi, ambao sisi tuko katika mwezi huo, huwa ahadu ashhuril hurumil arba'a, ni moja katika miezi minne mitakatifu. Thalathatun mutawalia, mitatu ni yenye kufuatana: Dhulul Qa'da wal Muharram wa Dhulul Hijja wa Rajabul Fard, na Rajabu uliojitenga, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao upo kati ya mwezi wa Jumada na mwezi wa Sha'ban. Waqad summiyatil hurma, na kwa hakika hii miezi imeitwa ni mitukufu, liziyadati hurmatiha, kwa kule kuzidi utukufu wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, kufanya hivyo ndiyo dini iliyokuwa sawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa agizo katika hiyo miezi minne mitakatifu, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, nyinyi Waislamu, enyi watu, basi msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi ndani ya miezi hiyo minne mitakatifu. Ayuhal muslimuna ibadallah, walwajibu ala kulli muslimin, kilichokuwa cha wajibu kwa kila Muislamu, fi hadhihi alayam, katika haya masiku matukufu, wa ghairiha, na masiku mengine, an yukthira fiha min alibadat, akithirishe kutenda na kufanya ibada mbalimbali, lakini akiwa anachunga duna tajawuzi walibtidai fi dinillah, pasi na kuchupa mipaka na kuleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu li ahadin minan nas, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, haifai kwa mtu yoyote an yukhassisa shay'an min hadhihi al-ashhur bi shay'in, kuhusisha katika miezi hii mitakatifu kwa kitu chochote, min al-ibadati, Katika ibada, wal qurbatin, na mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, duna an yakuna lahu min adillati sharia, pasi na kupata yeye, pasi na kuwa yeye na dalili za kisheria. Ayuha almuslimuna ibadallah, wakad kana almushrikun, kwa hakika walikuwa washirikina, fil jahiliya, katika wakati wa jahiliya, yuadhimuna shahra Rajab, wakiutukuza na kuheshimu mwezi huu wa Rajab, wayahussunahu bisawmi fihi, na wakihusisha ndani ya mwezi wa Rajab kufunga. Wa hadha la yajuzu, na hili jambo la kuhusisha saumu katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo halifai. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah amraham, wa amma saumu Rajab bikhususihi, ama kuhusisha funga ya Rajab, fa ahadithuhu kulluha dhaifa, hadithi zilizokuja kuelezea jambo hilo ni hadithi zipo katika udhaifu mkubwa zaidi. Bal mawdhu'a, bali ni katika hadithi mawdhu'a, la ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, bali wanawachuoni hawazitumii wala hawazitegemei katika kuzitolea dalili chochote. Walaysat min ad-dha'if alladhi yurwa fi al-fadail, wala hazipo katika daraja ya udhaifu unaopokelewa katika fadail, bal ammatuha min al-mawdu'ati al-makdhubati, bali ujumla wake hizo hadithi ni katika maudhu' na makdhub. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa fi shahri Rajab, enyi waislamu waja wa Allah, na katika mwezi wa Rajab, yusalli ba'dhu nnas, baadhi ya watu huwa wanaswali salatan muayyana, swala maalum, bisifatin ghariba, kwa sifa ya kustaajabisha. Yusammunaha salata ar-raghaib, wanaihita hiyo ni sunna ya salatu ar-raghaib. Yusallunaha fi awwali lailati jumaa, wanaiswali katika mwanzo wa usiku wa Ijumaa ya mwanzo inayopatikana katika mwezi wa Rajab. Baina al-maghribi wal isha, wanaisali kati ya magharibi na isha. Wa hiya bid'atun munkara, na hiyo ni bid'a ni mbaya kabisa. Biittifaki ahli ilmi, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Yaqulu al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah, anasema al-Imam an-Nawawi Allah mraham, waqad suila ani salati ar-raghaib hal hiya sunnatun wa fadila au bid'a, faqala rahimahullah hiya bid'atun kabiha munkaratun ashadda al-inkar. Intaha kalamuhu rahimahullah. Al-Imam Nawawi aliulizwa kuhusiana na watu wanaohusisha kuswali sunna ya raghaib katika mwezi wa Rajab, je, hiyo ni sunna ni ubora au ni bid'a? Akasema rahimahullah, hiyo ni bid'a, ni uzushi mbaya, tena ubaya wake ni mkubwa zaidi. Wakad sahani nabii sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, kwa hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, hakika yeye amesema, kullu bid'atin dalalah, bid'a zote ni upotevu. Ayuha nnasu ibadallah, wa fi lailati 27, enyi watu waja wa Allah, na katika usiku wa tarehe 27 min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, yuqimu ba'dhu an-nas ihtifalan bi lailati al-Isra wal Mi'raj, wanafanya baadhi ya watu kusherekea usiku wa Isra na Mi'raj. Wayatakiduna anna tilka al-laila hiya lailatul Isra wal Mi'raj, na wakiwa wanafanya hivyo wana itikadi ya kwamba ule usiku wa tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab ni katika moja ya usiku au ni usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj.
Wa hadha al-ihtifal, na haya na hii sherehe au haya huku kusherekea, lam yakun ma'rufan fil qurni al-mufaddala, hakukuwa kunafahamika katika karne al-mufaddala. Yakulu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Baz Allah mraham, wa lailatul Isra wal Miraj, na usiku wa Isra na Miraj, lam tu'lam ainuha, haukufahamika siku yake. Walau ulimat lam yajuzil ihtifalu biha, na hata kama ungefahamika, maadama ya kuwa mtume hajafanya, haifai kusherekea ndani ya usiku huo. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam lam yahtafil biha, hajafanya sherehe ya kusherekea katika usiku huo wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Wa hakadha, na hivyo hivyo khulafauhu rashidun, makhalifa wanne waongofu, na wao pia hawakuweza kusherekea. Wa baqiyatu ashabihi, na baki ya masahaba wake mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na wao hawakuweza kusherekea. Walau kana dhalika sunna, enyi Waislamu, kama ingekuwa hiyo ni sunna, la sabakuna ilaiha, hawa masahaba wangetutangulia katika utendaji na kusherekea ndani ya siku hiyo. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ayuhal muslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, ilamu hafidhakumullah, fahamuni Allah kuhifadhini, anna haqiqata ittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika uhalisia wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, hiya tamassuku bisunnatihi, ni kushikamana na sunna zake, fi'lan fima fa'ala, hali ya kutenda kile alichokitenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tarkan fima taraka, na hali ya kuacha kile alichokiacha mtume sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge kutokana na bid'a ma dhahala minha wa ma batan, wahdina ila siratikal mustaqim innaka ala kulli shay'in qadir. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Ayuha an-nasu ibadallah, wa mimma taqaddama fil khutbati al-ula, enyi watu waja wa Allah, na katika maongezi yaliyotangulia katika hutuba ya mwanzo, tabayyana lana, imetubainikia sisi, ala anna kulla ma yafaluhu ba'dhu an-nas fi shahri Rajab, kwamba hakika kila yale wanayofanya baadhi ya watu katika mwezi huu wa Rajab, min takhsisi salati ar-raghaib, miongoni mwao kama vile kuhusisha kuswali sunna inayoitwa raghaib katika mwezi huu wa Rajab, wasaumi fihi, na kufunga, kuhusisha funga katika mwezi wa Rajab, wahtifali bilailatil Isra wal Miraj, na kusherekea tarehe 27 mwezi wa Rajab kwa sherehe ya Isra wal Miraj, wa ghairu dhalik, na mengineyo kama kufunga safari kwenda katika miji mitukufu, kufanya hasa katika mwezi huu wa Rajab. Kulluha min albid'i, yote haya ni katika uzushi. Falwajibu alaina, kilichokuwa cha wajibu kwetu sisi ayuhal muslimun, enyi Waislamu, mulazamatu sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam, kulazimiana na mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, watamassuku bihadihi, na kushikamana na mwongozo wake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika walhadharu min kulli albid'a wadhalalat, na tuchukue tahadhari kila upotevu na uzushi, bijamii anwaiha, kwa mjumla wa aina zake zote. Kila bid'a tunayofahamu inahusishwa katika huu mwezi wa Rajab. Hivyo Muislamu haifai wewe kuifanya hiyo, kwa sababu ingekuwa ni kheri wangetutangulia waliokuwa kabla yetu. As'alullah azza wa jalla bi asma'i husna, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Kwa majina yake matukufu, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu, an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.